Huwa sipendi kumwongelea Makonda, ni kama nampa mileage. Lakini kwa kuwa umeniuliza swali naweza kumwongelea kidogo sana. Mimi nishatoa hukumu mapema sana. Mimi nishawaambia Watanzania juu ya habari ya mtu kwamba ni kama jini. Kumpa dakika 1 au dakika 5, atakachokisema ni kuchafua, ni kuharibu. Ile hafla ilikuwa na utaratibu mzuri sana, nafikiri na utulivu. Alivyoingia akachafua hali ya hewa, akaharibu kila kitu. Naweza kuchambua kidogo hiyo hotuba yake ya dakika, si nafikiri dakika si tatu nne tu hivi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni makosa na matusi tupu.
Kivipi?
La kwanza ni ile ambayo umeuliza hili kwamba la ilani. Ukifuatilia ilani ya Chama cha Mapinduzi ukawauliza mliahidi ndege ngapi na lengo la ndege ilikuwa ni nini, lazima wawe na kigugumizi. Ona nini? Kigugumizi. Kati ya mambo ambayo Magufuli aliyafoji ni ishu ya ndege. Haikupita bungeni, bajeti yake haijulikani, ikahamishwa kwenye ofisi ya rais isikaguliwe. Na hata hizi zinaweza kuja hizi Magufuli hizi alikuwa ameshazipia nadhani. Sasa kama Jafari aliahidi kwamba atanunua ndege zingine na ameshalipia tayari kesh. Maono yake ilikuwa labda ni yale yale ya Tanzania ya viwanda, kwamba ndege ziwe nyingi zilete raw material au safirishe mizigo. Labda kwa maono yake ni yale yale. Sasa ndani ya maono yake ndege zilikuwa kuja, wengine hawajua ndege za nini hizi. Kumbe ilikuwa ni lengo tu kwamba aboreshe usafirishaji, aboreshe umeme, aboreshe labda kwa sababu usafirishaji ni kama unasema kwa mfano labda majini, angani, nchi kavu ambayo kulikuwa na train na nini na mabarabara. So ilikuwa ni maono yake yale yale ya kuifanya nchi yetu kuwa ya viwanda, kuleta na kurudisha raw material na product. So haya yote haya hata si kusema kwamba Mama Samia ameanzisha mambo ya ndege, yalikuwepo na ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu. Lakini jambo lingine ambalo nafikiri alichafua sana, nilikuwa naangalia ile clip nikamsikia Chalamila ndo aliyemkaribisha akasema kwamba bwana, lazima tusifie Mama Samia, tusimsifie Mbowe. Sasa mimi nimsifie Mbowe kama nani? Kama nini? Tunayaona haya. Mama Samia oye! Akamaliza. Akamkaribisha Makonda. Makonda alivyokuja pale kihekima, kikawaida, huyu ni mwana CCM mwenzako. Wote mmewahi kuwa wakuu wa mkoa huo huo. Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio? Na yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ule ule. Ni viongozi. Kati ya kiongozi wa serikali, kiongozi wa chama. Angeni mwanachama wako, lakini unamwaibishaje mbele za watu hivyo? Unamtukanaje mbele za watu hivyo? Chalamila katukana matusi matatu mazito sana. Anasema nimesikiliza maneno ya mkuu wa mkoa. Amesikiliza sana. Neno sana, tutumie neno sana. Amesikiliza sana. Ila amecheka sana. Amenichekesha kweli. Hii amenichekesha, sio amenifurahisha.
Amenifurahisha.
Sio amenifurahisha.
Sasa hapo unabadilisha. Yeye kasema amenifurahisha sana.
Ukitaka kujua kwamba hajafurahi, sikiliza maneno yaliyofuata baada ya hapo. Mtu amekufurahisha, ungesifia hotuba yake. Ungesifia alivyosema Mama Samia we. Sasa akasema kwamba upumbavu wa muda mrefu umeendelea wa viongozi kumsifia rais aliyepo mkamsahau aliyepita, kumtenganisha huyu na wa zamani. Ina maana Chalamila hapa, Chalamila umetukanwa wewe. Lakini jeshi hapo akasema Mwanasiasa uchwala. Chalamila ndio mwanasiasa uchwala kwa mjibu wa Makonda. Hajaishi hapo. Makonda amethubutu kusema hao ni wanafiki. Kwa Chalamila umeitwa mnafiki. Kwa Chalamila ni mwanasiasa uchwala. Chalamila ni mwanasiasa mnafiki. Na Chalamila usinifatefate mimi. Chalamila mtafute Makonda, ndiye aliyekuambia yote matatu hayo. Sisi wachambuzi tunajua alikuwa anaambia hapo nani, ni wewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.